Tuje Lailatul Milad, usiku aliozaliwa Mtume na Lailatul Qadr. Vipi wanaozuoni wamesema nini? Ni masala katika masaili ambayo kwamba ina fujo. Wengine kwamba haiwezekani Lailatul Qadr, Mungu ametuambia khairu min alfi shahr. Usipandishe mishipa, taratibu. Ndiyo khairu min alfi shahr, hatujakataa sisi, lakini hebu tupe dalili za kutosha. Lakini mimi nakwambia hivi, haya masala wanaozuoni wameandika. Mmoja aliyoandika akapata tabu sana alipoandika ni As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki, mwanachuoni mkubwa wa Maka ambaye huku kwetu ashakuja Kenya, Mombasa, ashakuja Mamburui, amefika, amekwenda mpaka Lamu, kwenda Dar es Salaam mwaka 1400 Hijiria. Huyu bwana alikuja huku, na kwa bahati nyingine mzuri ni kwamba mimi kilemba ninachovaa, yeye ndio mtu wa kwanza alionivisha Maka nyumbani kwake, yeye ndio alionivisha kilemba. Kwa hiyo nikikivaa hiki nakivaa kwa sanad. Said Muhammad Alawi al-Maliki alinivisha Maka kwa mkono wake nyumbani kwake. Said Muhammad Alawi al-Maliki alipoandika Adh-Dhakhair al-Muhammadiyya, kitabu hiki kilimletea matatizo kwa wanazuoni wa Saudia. Fujo likawa, dunia ikasimama. Katika masala aliyoyataja akisema Lailatul Milad ni bora kuliko Lailatul Qadr biujuhin thalatha, akataja njia tatu. Usiku lelo za Mtume, na kariri kwamba si usiku wa kufanana, ni ule usiku mmoja tu Nana Amina alojifungua akamzaa Mtume, usiku ule na Lailatul Qadr. Akasema ni bora usiku ule aliozaliwa Mtume kuliko Lailatul Qadri biujuhin thalathatin, akataja njia tatu, tutazitaja kama wakati utaruhusu. Yeye amezungumza masala haya, kukawa na fujo, akashambuliwa, ndio akaandika kitabu chake kile Mafahimu Yajibu an Tusahaha. Alikitunga baada ya fujo lilotokea katika Dhakhairul Muhammadiyya, alipotaja katika mengi, moja likawa ni hili kwamba Lailatul Miladi ni bora kuliko Lailatul Qadri, akatoa dalili zake. Lakini kuna mwanachuoni mwingine kwa jina aitwa Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Marzuqi. Huyu ni At-Tilmisani. Huyu ni mwanachuoni ana bahthi kubwa katika masala haya. Na yeye ikiwa huyo ametaja dalili tatu, yeye ametaja dalili 21 kwamba Lailatul Miladi ni bora kuliko Lailatul Qadri. Ametaja dalili 21. Hatuwezi kutaja zote, tumwangalie huyo aliyotaja tatu, sababu wakati uliobakia dakika tatu. As-Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki asema hivi: Lailatul Milad sharufat biwiladati Rasulillah, ule usiku wa mazazi ulisharifika kwa kuzaliwa Mtume. Wa Lailatul Qadri mu'tatun lahu, huu Lailatul Qadri amepewa yeye Mtume. Sikiza maneno vizuri. Usiku aliozaliwa Mtume ulisharifika kwa kuzaliwa yeye Mtume. Lakini Lailatul Qadri sharafu yake ni nini? Aliopewa ni nani Lailatul Qadri? Alipewa Mtume usiku huu, walipewa masahaba. Soma katika asbabu nuzul, Lubabu Nuqul fi asbabi nuzul ya Imam Suyuti. Soma katika sababu nuzuli lilwahidi, utaona sababu ya inna anzalnahu fi lailatul qadri ilishuka kwa nini? Siku moja Mtume aliwatajia masahaba, kuna bwana katika Banu Israil miezi 1000 alikuwa huko ndani ya jihadi, miezi 1000 apigana jihadi tu, hajui kupumzika. Masahaba sema, sisi tutampata wapi huyo? Miezi 1000 ambao kwamba karibu miaka 83 mtu yuko ndani ya jihadi, tutampata wapi huyo? Mwenyezi Mungu kusikitikia umma huu akaiteremsha sura hii, inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla alfajr. Wakapewa ummati Muhammad kama yule miezi 1000 alipigana jihadi, kwamba nyinyi pengine hamtoishi muda huo, Basi na usiku huu mmoja mtu akiupata usiku huo amefaulu na yeye. Kwa hiyo Lailatul Qadr ni zawadi waliopewa ummati Muhammad. Nyuma huko Banu Israeli wengine walikuwa hakuna Lailatul Qadr ukisoma, lakini hii ikatolewa kupewa ummati Muhammad. Na kama amepewa ummati Muhammad ni kwa ajili ya Muhammad. Sasa itakuwaje iwe ni bora kuliko Lailatul Milad? Lao ingelikuwa hakuna miladi ya Rasulullah isingelitoka hii. Kwa hiyo Lailatul Qadr ni mu'tatun li Rasulillah, alipewa mtume sharafu ya umma wake, wakapewa usiku huu. Kwa hiyo usiku ule aliozawa kwa kuangalia kwa sura hii ni bora kuliko Lailatul Qadr. Ule ni usiku amezawa yeye, usiku huu ni zawadi amepewa yeye. Kwa hiyo haiwezekani usiku ambao kwamba ni zawadi ushinde ule usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea Said Muhammad Ali al-Maliki akasema Lailatul Qadr imesharifika binuzuli almalaika. Aya au sura hii, tanazzalu almalaikatu ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr.